Your love is patient.
Pokea, pokea utukufu na sifa zote. Bwana pokea, oh, pokea utukufu na sifa zote.
Na sifa zote.
Pokea.
Bwana pokea.
Nasema kuna aina ya ushindi unaoambatana na position. The moment Mungu akiwa amekuposition kwenye hiyo position, kwa sababu tu kuna vita, haimaanishi tutaishia kwenye vita. Kuna ushindi unaoambatana pia na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi tulikuwa tunauguliwa na mtu wetu wa karibu, najua wengi washapitia hicho kipindi pia, na alikuwa anaumwa macho, tukawa tunatafuta ma specialist wa macho. Amina. Mnajaribu kutafuta kusikia wapi kuna specialist wa macho. Ni nani mtaalamu ambaye nitampeleka ndugu yangu ambaye anaona ukungu, badala ya kupofuka ama kutobolewa jicho ataona vizuri, si ndio? The same applies kwenye mambo ya kiroho. Ni wangapi mnafanya research kabla ya kwenda kwenye madhabahu fulani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana research kwamba kule kweli kunahubiriwa neno la kweli, kweli kuna nguvu za Mungu wa kweli, kweli reputation ya huyu mtu ni sahihi? Usiache desperation ikazuia reasoning yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema usiache kuwa kwako desperate kwa sababu una shida, una hamu sana ya kupona, unasema potelea mbali, chochote kitakachotokea, I want to be healed, I will go. Tungekuwa tunafanya the same thing kwa doctors. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi wasingepona. Amina. Sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka Mtakatifu sura ya pili.
Luka sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6.
Simama geukia kule.
Luka sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa ukoo na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umechaguliwa na Mungu, nasikika na wote? Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ukiwa umechaguliwa na Mungu ili akutumie ama afanye mambo yake anayoyataka kupitia maisha yako, Mungu ana kawaida ya kuandaa mazingira. Amina. Nasema Mungu akitaka kumtumia mtu kuna mazingira anayaandaa. Mariam ana mimba ya Kristo. Amina. Na katika ile sehemu aliyokuwepo sio sehemu ambayo Isaya aliandika Yesu atazaliwa. Walikuwa mji mwingine na Isaya ameandika kwamba Kristo atazaliwa mji unaitwa Bethlehem. Maana yake bekari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili nyumba ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye nayo una Sunday school yako nyumbani leo umepata neno mpya, Bethlehem ni bekari. Amina. Ukifika unawavimbia wanafunzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bethlehem maana yake nyumba ya mkate, na Yesu anaitwa mkate wa uzima. Mkate ni neno la Mungu. Umeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamlazimu Kristo akazaliwe sehemu ambayo ilishaandikwa, ilishaandaliwa kwamba atazaliwa Bethlehem, yani nyumba ya mkate, maana anakuja kuwa mkate kwa wanadamu wa uzima. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anatengeneza mazingira. Kaisari wa kipindi kile, Bwana Yesu apewe sifa. Kaisari analazimika kusema kwamba ninaitisha sensa. Haikuwa kipindi cha kawaida ambacho sensa inatokea, lakini kwa sababu ni kipindi ambacho imezaliwa, Kristo anatakiwa azaliwe, anasema kila mtu arudi alipozaliwa. Kwa sababu hiyo automatically Yesu anapelekwa kuzaliwa Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu namna yako ya kufika kwenye hii huduma ilikuwa ni ya kimiujiza, hata mwenyewe ukiulizwa huwezi kuelewa. Kuna sehemu Mungu akiwa anataka ufike, utafika kwa namna yoyote, iwe ni kwa chozi, iwe ni kwa furaha.
Amina. Nasema kuna kazi Mungu akidesign uipate, atatengeneza kila mazingira, hata katika maumivu utapata kile kitu. Mungu ana kawaida ya kuandaa mazingira. Kama vile ambapo sisi hatuwezi kuishi, kama samaki asivyoweza kuishi nje ya maji, na sisi hatuwezi kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakutaka katika uwepo wake, katika kila hali unayopita anakutaka uweponi. Kuna watu wameitwa kwenye huduma na ni watumishi kabisa wa Mungu, lakini wao wanafundisha neno na wakimaliza wanafunga ibada na kusema amina, mnaondoka. Kama anaona kuna nguvu ya giza ndani yako na inahitaji kutolewa, atatengeneza mazingira uende sehemu ambapo wanatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ndani kumwambia mtu hivi, kuna watu wametumwa sehemu ambazo wanaziona ni kame. Kuna sehemu inaonekana haina mzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni Mungu kabisa umehakikisha ndo amesema na wewe na amesema nenda pale mwanangu, nitakuwa pamoja na wewe. Nataka nikwambie mzunguko wa lile eneo ni wewe. Kustawi kwa lile eneo kuna kutegemea kufika kwako. Lakini kama utakataa, Mungu anaposhusha kitu kipya anaachiaga zaidi ya mtu mmoja, kwa sababu Mungu is a serious God. Na God is concerned with serious people. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu wetu yupo concerned na watu walio serious na kile anachokisema. Ndio maana anapodrop kitu ndani ya ufahamu wako, hakiachi tu kwako peke yako, anaweka kwa wengine. Na ghafla unaweza ukawa unaongea na watu ukasikia wanataja kitu kama cha kwako, na utekelezaji wao umefanana na utekelezaji wako. Pale pale ndani unapata alert that no, I have to do something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipita kwenye social media nimeona praise team inaitwa Yada. Nikasema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hilo jina lilipokuwa linaletwa ndani yangu na Mungu, lilikuwa linawekwa ndani ya moyo wa mwingine kama praise.
Amen.
Mwingine yuko Zimbabwe ana hoteli inaitwa Yadah. Yadah means bowing down ama humbling before God ama praising God. Kwa hiyo mwingine ameambiwa your hotel shall be a place of praise and is a minister of God. Nini unajifunza hapo? Hilo wazo unalowaza kulitekeleza lipo ndani ya wazo la kichwa cha mtu mwingine pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akikutengenezea mazingira anataka ukawe sensitive na yale mazingira aliyotengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome mstari wa 10. Malaika anaambia msiogope, kwa maana sijaja kwa shari, sijaja kwa baya, nimeleta habari njema. Na hata kama mnaona maisha yenu yako nyuma, lazima mjue kwamba hichi ninachokileta leo kitakuwa joy of the world. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajiona unafanya kila kitu sahihi, upo kwenye mstari wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na vitu vyako havitokei kwa wakati, haimaanishi Mungu amekukataa, wala haimaanishi pepo kweli amefanikiwa kukufunga. If you are doing everything right with God and things are not happening, vitu havitokei, lazima ujue kwamba umepewa neema ya kuvuka hapo salama. Wazo lolote ambalo linawezekana ndani yako, kama linawezekana, hilo wazo sio la kimungu. Ili Mungu ahitajike na ili neema iwe kweli inahitajika, ni lazima wazo lake liexceed uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye? Nasema wazo la kimungu lazima liexceed huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Nimejipima uwezo wangu, alafu nikaipima hiyo huduma, nikaona kabisa siiwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa kugusa ambao nauona wa kumgusa mtu mmoja mmoja kwenye ibada, maximum naweza kugusa watu 4,000, lakini Mungu ananiambia jenga kanisa la watu 15,000. Maana yake nini? Ile neema inaanzia pale unapoishia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna watakatifu mtakavyoanza kuiaddress neema itakuwa inafanya unavyosema. Amina. Nasema katika ulimwengu wa roho, kila ambacho tunakisikia, kila ambacho tunakijua kipo ulimwengu wa roho kina masikio. Neema inasikia. How many times umeulizwa how are you na umejibu I am carried by grace. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwalimu wangu alikuwa ukimuuliza how are you anakupiga. Anasema wewe ni mdogo sana huwezi ukaniuliza how are you. Nikikwambia sipo fine, what will you do? Bwana Yesu apewe sifa. The answer is we are carried by grace. Na tunaweza tukai address grace ya Mungu. Hatuwezi tukamwambia Mungu cha kufanya, lakini tunaweza tukaiambia neema nini cha kufanya. Kama tuna proof kabisa kwamba we have exceeding grace, lazima hiyo grace nayo exceed tukaione kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoomba una generate nguvu ndani yako. Nguvu unayo generate kama haitakuwa na certain kind of discipline, hiyo nguvu ni useless.
Haujawahi kusikia mtu anahama kanisa hili, anahama kanisa hili, anahama kanisa hili, lakini ukimuuliza kwa nini unahama, anasema wananibania. Yaani najua kabisa mimi nikipata nafasi mimi ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo anatoka madhabahu moja mpaka nyingine. Kama umepewa kitu kikubwa cha Mungu ukakosa discipline, kuna namna ambavyo utasababisha miscarriage kwenye ulimwengu wa roho. Mariam haikuwa rahisi kutoka alipo kuelekea anapotakiwa kwenda kutimiza kusudi, lakini pamoja na ujauzito wake akafika anapotakiwa kutimiza kusudi na kusudi la Mungu likatimia. Leo tumekuwa na miscarriage ya vision nyingi sana kwa sababu ya lack of discipline. Kuna biashara nyingi sana zimetoka ndani ya matumbo yetu kwa wakati ambao sio sahihi. Kuna vitu tulitakiwa tuviatamie miezi 9. Miezi 9 yako ya kiroho ni miezi 9 yangu ya kiroho? Hapana, havilingani. Miezi 9 yako na yangu ni tofauti, inategemea na kina cha kule ambapo Mungu anaenda na huyo mtu. Kama umeahidiwa kuna mataifa Mungu anakupeleka, nataka nikwambie mlango wa kimataifa haufunguki kama mlango wa kitaifa. Kata tiketi ya Dallas. Kwa hiyo kesho nikawa napitia status kwa machozi sana. Napitia status, wenzangu wote wana graduate kasoro mimi. Na mimi ndio niliokoka kuliko darasa zima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ndio ninayenena kwa lugha mpaka tukiwa kwenye mstari foleni ya kuingia kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, shetani anaweza akakuembarrass leo, lakini ile grace ambayo amekupitisha leo ndio grace ambayo Mungu anainua kesho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa nini tunawekwaga mwisho? Ili tuje kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambayo mtakatifu wa Mungu anapita leo hii ambayo itakuwa ni proof kwa watu kwamba kweli huyu mtu ana Mungu. Ule mwaka mmoja ambao niliongeza ulihitaji pia kulipiwa na hostel 700,000 kwa ajili ya kozi tatu, na moja ni ya mwaka wa kwanza. Very humiliating. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu kiliniumiza sana na nikarudi kwa uaminifu nikasoma zile kozi. Nina uhakika pale ambapo Mungu amenifikisha leo, wale wenzangu wote walio graduate hawakufika bado. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu mmewekwa nje, mmewekwa mwisho kiuchumi.
Amen.
Kuna watu mmewekwa mwisho kindoa. Kuna watu mmewekwa mwisho kwenye vitu vingi sana, na ndani yenu mmelia yamkini kama nilivyolia kwenye ule mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwa kadiri ya unavyolia, Mungu anaenda kukuinua kwa kiwango hicho hicho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mathayo 20:16 anasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kwa nini alisema hivyo? Maana kuna formula ya kimbingu, ili uwe wa kwanza lazima kuna siku uwe wa mwisho. Kama trend itaendelea hivi hivi ukakaa kazini siku hizo zote, kuna neema usingekutana nayo. Mungu anaandalia watu wake mazingira. Mungu aliandaa mazingira ya Yesu kuzaliwa.
Amen.
Mungu anaandaa mazingira ya ndoa yako. Mungu anaandaa mazingira ya biashara yako. Mungu anaandaa mazingira ya huduma yako. Kuna watu leo wako slow sana, wako depressed ukiwaangalia, lakini kwa nini ninakuwa naweza kuendure na nikaendelea kufanya kazi na huyo mtu? Nikireflect miaka 7 nyuma, I was worse. Ule uslow nao muona nao, I was more than that. Every master was once a disaster. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kila ambaye amekimaster kitu leo, kuna siku alikuwa disaster kwenye kile kile kitu. Ili uje ukamaster maisha fulani kesho, ni lazima leo hii uwe disaster kwenye hayo hayo maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikia Mungu hatuangalii kimwili, kweli hatuangalii kimwili. Amina. Nasema ingekuwa Mungu anaangalia vinavyotokea kwenye mwili, kuna sehemu tusingefika naye kabisa. God does not look at our past and our past does not determine wapi tunaenda na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache zijazo Mungu atamtaka kila mtu binafsi aatamie kitu kilicho ndani yake. Mtumishi wako unayemwamini hata kiatamia kwa niaba yako. Biashara yako haitaatamiwa na mtumishi. Mtumishi atatumika ku anoint. Ataweka mkono, utakuwa anointed. The moment you leave, ili zile tenda zichanganyie, zitadetermine unakaa magotini kwa muda gani. Mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke, katika baadhi ya trainees aliowa train, wanashuhudia kwamba goti lake lilikuwa limeharibika lote mpaka ugoko kwa sababu ya kuomba. Alikuwa anakaa magotini muda mrefu sana, muda mrefu sana, na kukaa kwake magotini kukazaa aina ya kibali alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wake wa kwanza kabisa alikaa akahubiri ule mkutano, akaomba sana. Watu waliokuja wa kwanza walikuwa 6.
Na ameacha kazi ya maana zaidi. Ameacha kazi ya maana ili akahubiri injili ya Mungu. Alafu anashangaa katika injili no one is coming. Nothing is happening. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa umeanzisha kampuni yako and things are not happening. Umeanzisha familia and things are not happening. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kina cha kukaa kwako sirini ndio publicity itakayotokea. The fact kwamba unapambana sana kujipublicize, maana yake kwamba bado hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma yangu ikichanganyia hautaona bango sehemu wala hautaona kipeperushi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli una nguvu na una karama na una vitu Mungu amekuwekea, vile vitu vinatakiwa viwe bango vyenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unatumia nguvu kubwa sana kujipublicize, inaonyesha kabisa kwamba you are not ready. Yesu hakuwahi kujitangaza. Biblia inasema kwenye Luka hiyo hiyo 2 mstari wa 32 mpaka wa 35. Biblia inasema Yesu alipokuwa anahubiri, pepo akalipuka kule nyuma, alafu akamwambia tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Hebu tuache, maana muhula wetu hujafika. Alipomkemea yule pepo akatoka, Biblia inasema habari zake zikasambaa kote kote. Luka 4:32 mpaka 35.
Luka 4:32 mpaka 35 inasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka pasipo kumdhuru.
Ushangaa.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi hiyo.
Habari za biashara yako zikaenee kila mahali kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema habari za kazi yako zikaenee kila mahali kwa jina la Yesu. Kuna kitu fulani tunakihitaji cha kiroho, alafu kikae tu ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna aina fulani ya kibali tunakihitaji kiwe unveiled tu, alafu kila kitu tunachokifanya hatutatumia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa ni watakatifu ambao tuna push so hard. We are pushing things vitokee kwa nguvu sana. Kuna kipindi nilikuwa nafanya huduma, tulikuwa wawili na hazikuwahi kutokea safari kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hicho kipindi chote sikuombea safari, nilikuwa ninaombea utakatifu. Kuna vitu tumeviomba sana kwa bidii, vinapokuja kutokea vimekuta havina msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunataka tuvijenge kesho yetu. Nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini watu wengi ambao wamefanikiwa, ambao uliwafanikisha wewe, wengi waligeuka? Ananiambia kile mnachokiomba leo ndicho kinachokuja kutokea kesho. Mimi nimesema tafuteni ufalme na haki, lakini wengi wakiwa magotini wanatafuta fedha na umaarufu. Kama tutakaa magotini kuomba fedha na umaarufu, kitakapokuja kitakuta msingi wa haki haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anaweza akawa first provider ni Mungu, lakini kinapopungua tunajua kabisa gharama ya kurudi kwa yule Mungu it's not possible kwa hapa nilipofikia. Watu wanaenda tena kutafuta kile kile kwenye sehemu isiyo sahihi. Amesema tutafute uso wake na haki yake, mengine yatazidishwa. The moment you want a husband, God wants you to pray for righteousness. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nguvu ile ile ambayo baadhi ya watu wanaomba mume, kuna nguvu ile ile watu wanaomba mume wake afe ili aanze moja. Bwana Yesu asifiwe. Kule ambapo baadhi ya watu wanatamani kuingia, kuna baadhi ya watu wanatamani kupatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe, it is time for us to pray for righteousness. Mungu anataka tukatafute uso wake na haki yake. Kusudi la Mungu linapoanza, kila kitu kitafata ndani ya kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunataka tuanzishe kikundi cha maombi? Nasema ikawa usiku, ikawa mchana, siku ya kwanza. Means siku inaanza usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wanaplot vitu usiku, wanapanda vitu usiku, lakini mtakatifu kwa sababu ya makande, kwa sababu ya vitumbua, usiku umeutumia kulala. Leo asubuhi kuna vitu vyako vimeharibika. Kuna siku ulipanga kabisa kwa hasira ukasema leo nafunga, sasa leo ndo nafunga kavu. Leo ndo nafunga kavu. Ile siku asubuhi kabisa, the first person you met akawa kikwazo.
Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kutoka kwenye ibada ya moto sana na message ya kwanza ikakutoa uweponi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haujawahi kupanga kabisa kwamba fulani sitamtafuta, maana kila tukikaa naye ananikwaza na lazima akae na wewe na lazima akukwaze vile vile. Evil is planted by night. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jana usiku nilikuwa naomba kwa ajili ya ibada na Mungu akaniambia pia kuna watu wanaomba kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba kinyume na ibada na kuna wachache tumejiunga tunaomba vizuri na ibada hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natamani mtakatifu wa Mungu ukajue kwamba Mungu anaiconsider siku toka inapoanza kule saa 6. Mwaka mpya tunaushangilia usiku, sio asubuhi. Kule kule usiku we will start designing the day how we want it to be. Nitaitamkia siku yangu kwamba siku itakuwa hivi, itakuwa hivi. Utashangaa ghafla unavyoamka, you are so light in the spirit. Ili Yesu atembee kwenye maji, he was so light in the spirit, he was coming from the prayer realm. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ili wepesi tunaoutaka ndani ya moyo, ili wepesi tunaoutaka ndani ya akili, ili wepesi tunaotaka ndani ya biashara utokee, kumbuka kwamba in the economy of God the day starts by the night. Bwana Yesu asifiwe. Tutaamka usiku and we will force the air to open. Tutaiamuru anga ifunguke, tutaamuru ardhi ifunguke. Wengi wamejua siri ya usiku, ndio maana wamesema mabaya usiku na mchana tukayaishi sisi ambao tuna neema ya Mungu hatuna maarifa. Shetani anafurahi sana akiona una neema afu hauna maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema shetani anafurahi sana akiona kweli neema unayo, Mungu unaye, kuzingira umezingirwa. Nikwambie mpaka hapo ulipofika kuna jicho linakufuatilia. Kuna jicho la Mungu linakulinda. Isingekuwa hivyo usingekuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka kweli, lakini nilikuwa naomba namna hii. Nikipiga goti naambia Baba asante, nakushukuru kwa neema yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana. Namwombea baba na mama na wapanga na ndugu zangu na kaka na dada na fulani. Amen. Sasa ili kudevelop the prayer mantle, alinichukua akanipitisha sehemu. Mungu anakutengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unanicheka mimi, lakini najua na wewe ndio ilikuwa omba yako. Kuna rafiki yangu mnene alikuwa anaomba maombi ameandika ukutani, anasema Mungu kama kawaida. Alafu anaashumu kwenye ule muda ambao imeshasomwa, anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita kusukuma the kingdom of darkness back, kama Mungu amekuita kupush vitu ambavyo vimeshakaa kwenye ukoo muda mrefu, atakutoa kwenye maombi ya kumwandikia Mungu ukutani, atakuweka sehemu ambapo kuna prayer mantle. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Elisha aje kutembea na nguvu mara mbili, ilibidi atembee na Eliya. Mungu aliyemlea Eliya peke yake alikuwa anaweza kumlea Elisha peke yake, lakini ili Elisha aje kuwa nabii mzuri alipita mikononi mwa Eliya. Mungu anakutengenezea mazingira usilie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nasema huku ulikopita umepoteza vitu vyako vingi. God is preparing an environment.
Amen.
Ili nibadilishe maombi ya kusema kwa jina la Baba na la Mwana, ilibidi Mungu anipitishe sehemu ambapo mchungaji anapiga mpaka vibao. Bwana Yesu asifiwe. Wahudumu hapa sijawaanzia. Nianze. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataacha huduma.
Amen.
Mimi nipigwa vibao madhabahuni mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nikapita sehemu ambayo ina mshike mshike, mchungaji ni mkali, na nikatengenezewa mazingira ya maombi ya vita. Sikuwa najua sababu ya maombi ya vita, maana Biblia inasema tuzae tuongezeke. Kwa hiyo kama mentality yako iko kwenye kuzaa na kuongezeka, utapata so many miscarriages. Miscarriage in your plan, miscarriage in your house, miscarriage in your wedding. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii kuna kuzimu imetamka there will be miscarriage of wedding. Kuna watu wamekaa tu nyumbani, anatumiwa picha, anaambiwa huyu si ndo mchumba wako uliotuambia, mbona anaoa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeshaziona hizo mara nyingi sana. Zinapokuwa zinaanza tunaziona kama something very weird, lakini zinapoendelea tunaziona kwamba imekuwa sasa sehemu ya Tanzania, imekuwa ni sehemu ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times.
All the time. God is good and that is nature.
Nasema Mungu anatutengenezea mazingira, na Satan will continue use them as much as those people are available. He will continue using them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ataendelea kuwatumia na kuwatumia. Ndio maana kuna mtu ananifuata ananiambia, mtumishi, nataka uniombee. Kwanza kabisa nina roho ya kukataliwa. Namwambia kabla sijakuombea hauna roho ya kukataliwa.
Amen.
Tena anaweza akakutresia kabisa chanzo. Mimi nilivyozaliwa baba alinikataa.
Kwa hiyo kutoka pale nikawa nakataliwa. Nisikilize, hayo ni mazingira umetengeneza wewe. Kwenye ulimwengu wa Yesu Kristo hakuna roho ya kukataliwa. Kuna watu wamevalishwa mavazi yanaitwa kibali.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna watu wamevalishwa mavazi ya kibali. Kuna watu automatically wamevalishwa mavazi ya utajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haujawahi kukopwa hela ambayo hauna na unaiwaza wewe mwenyewe uipate? Haujawahi? Haijawahi kuingia hiyo message? Ikaingia message na wakasema tumekaa kama familia tumediscuss kwamba sasa yani hichi kitu imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu nilikaribishwa nikapewa chakula, watu tukala pale sebleni, yuko baba mama na watoto wote. Alafu mwisho wakaniambia kwamba sasa kuna kitu tunataka tubadilishe. Kwa hiyo tukakaa tukapanga, tukasema sasa mtumishi fulani akitusaidia kiasi fulani. Nikasikia tumbo linakata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusema kweli nilichanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walichokitaja na kipindi kile nilipo ilikuwa ni mbali sana. Kuna vazi umeshavalishwa, ni lazima tulikimbize kwenye ulimwengu wa roho mpaka tulipate.
Amen.
Nasema kuna mavazi tumeshavalishwa. Yesu alikuwa na kanzu yake, anapokufa anapanda msalabani, chini vazi lake linapigiwa kura. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna siri hata kwenye vazi alilovaa. Askari hawakuwa wa kabila lake, they were men from Italy, lakini wakasema this man is extraordinary, vazi lake tutalipigia kura. Kitendo cha wao kupigia kura vazi lake haikuwa wazo lao. Isaya alishatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nabii Isaya ni nabii ambaye alikuwepo miaka 800 kabla ya Yesu. Na toka alipokufa Yesu, Mungu hakuiongelesha dunia mpaka Yesu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutaendelea kumwomba Mungu kazi, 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 kuna sehemu tutafeli. Kama tutaendelea kuomba uchumi, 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 Mungu anajua kabisa akikukuza hapa anakupa tu miezi 4, anajua hapa tena hapatakuwa pana satisfy. Unataka uvuke tena, si ndio? Lakini kama tutamtafuta beyond what we need, hapo kweli tuna mahusiano naye na tutavipata vyote. Nisikilize, kuna watu waliomba Mungu wapate kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaomba, wakatoka jasho na ukatoka unabii, labda na kwenye bati kikadondoka kitu, wakajua Mungu amejibu. Lakini today beyond that job ambayo wanayo, they want more. Kila siku we will still demanding more. Sisi kama binadamu kila siku tuta demand more mpaka tutakapogundua kwamba we need God more than anything. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike hatua uanze kumtafuta Mungu beyond the ministry uliopo. Yes, my friend alikuwa 36, 26, alioa mwanamke wa 36 years. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kitu kikamtoa kwenye mstari, yule mtu akaanza kufanya kazi kinyume naye, akawa anamloga, akamharibia maisha na akamfunga sana. Kuna watu wanasubiria wewe hapo uwatoe kwenye vifungo walivyopo, lakini kimwili wanaonekana wameprosper kuliko wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ndio unaenda kuwatoa kwenye kifungo, nataka nikwambie hauwezi ukafanana nao leo wala kesho, maana leo amekuzidi, kesho unaenda kuwa juu. You will never be in the same line in Jesus name. Nasema you will never be in their line in Jesus name. Lakini leo you are above, you are below, kwa sababu Mungu ana test credibility ya faith aliyoiweka. Ili Mungu akithibitishe kitu chake alichokiweka ndani yako, lazima akitingishe siku zote. Ili Ibrahim aitwe baba wa imani, maisha yake hayakuwa kicheko. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yake hayakuwa furaha kama vile ambavyo tunaona. Tunasema Ibrahim was a happy man. Ibrahim was not a happy man as much as he was an enduring man. Ibrahim alikuwa ni enduring man. Yaani kila siku ili ipite ilibidi avumilie. Kila siku ili afurahi, ili aitwe baba wa imani ilibidi avumilie. Hata kwenda Moria haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kwenda Moria siku tatu zote alikuwa analamenti njiani na analia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Very soon we are going to pray na watu watazipata coin zao. Nasema zile coin zilizopotea watazipata. And guess what? Tunarudi nyumbani na sherehe kubwa sana. Tunabana jirani, come, njoo, njooni mrejoice na mimi. I have found my lost coin in Jesus name.
Amen.
Kuna mtu wakati tunaomba unashangaa amefunga tu mikono, amewrap mikono afu analia sana. Kumbe ndani yake it is more than prayer, imegeuka worship, anaambiwa ndani. Anaambiwa ndani, anaambiwa ndani, anaambiwa, anaambiwa. Na akitoka pale mnashangaa mtu anaandika, anaandika, anaandika. Akimaliza kuandika everything that is written, Mungu anakifuatilia kitimie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is good.
All the time. Luka hiyo hiyo 2:11 na 12.
Nayo inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa wote, kwa watu aliowaridhia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze kwenye maandiko haya. Mbingu ziko concerned sana na kinachotokea duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kitendo kwamba mtoto anazaliwa na Biblia inasema atayachunga mataifa, mbingu zina rejoice, zinasema kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kuwe amani, maana the King of Peace, the Prince of Peace ameachiliwa duniani. Kwa hiyo there will always be peace from now on. Nisikilize, kitu chako kilichopotea kinapopatikana, sio joy tu mbinguni, hata duniani kunakuwa na joy kwa jina la Yesu. Kuna watu mtakapoyajua makusudi yenu, kutakuwa na joy everywhere in Jesus name. Tusimame tunapokwenda kuomba. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Viganja, viganja vyote, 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 ibada nzima, viganja, viganja viwake moto, vyote, vyote viwake moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naona viganja vya mamilionea, billionaires. Where is your money? Where is your cash, billionaire? Where are your cash, billionaire? Kuna viganja, kuna vipawa vikubwa sana vimeshikwa kwenye viganja. Yesu, kuna mtu ana huduma ambazo zinawatafuta watakatifu, zingine ziko nyuma, zinawafuatilia nyuma nyuma, zinawafuatilia, zinamsubiria tu akasirike, zinamsubiria tu arudi kwenye ukawaida zimvae. Na hizo roho zinakuja kama depression, kama anxiety, fear. Haya, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee. Tembea Yesu, tembea Yesu, moto wa Yesu kwenye viganja. Kuna viganja vya mtu, ni mtumishi wa Mungu, ana nguvu sana. Kuna mtumishi wa Mungu upo hapa, una upako sana, una upako. Mungu amekupa nguvu nyingi sana ndani yako. Lakini viganja vyako kuanzia kwenye bega vimefungwa. Wamevifungia toka kwenye bega. You are a minister of God. You are a minister of the living Jesus Christ. Yes, there. Pale ulipokanyaga. Pale ulipokanyaga pale moto. Pale. Wow! Shama. Shama is here. Kampuni. Mungu ananiambia usiwaze kuhama location, maana popote utakapokaa watu watakuja tu. Usihame location, ila shift location ya kiroho. Ameshuka, yupo hapa Roho Mtakatifu. Naona ameshuka mfano wa njiwa juu ya kanisa sasa hivi. Yes, watu wanaanza kujazwa Roho Mtakatifu. Yes, ameshuka, yupo hapo. Yes, yes, yes. Take control, take control my father. Take control now. Roko shata na manderia. Riko manderia sa. Repepe kanda na bosita na bakanda na basanda na basata na baka. Roko shanderebo. Yes, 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 yes. Ndio siku yako leo. Ndio siku hiyo mikono inafunguliwa. Uliwekewa mipoza kwenye mikono, uliwekewa mapoza kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa. Tena. Muda huu namuona Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu kwa nguvu sana. Fungua tu mdomo wala hautashindwa. Fungua tu mdomo, unaziona nguvu zinamfuata. Kuna mtu nguvu za Mungu zinamfuata pale kwenye kiti, pale kwenye kiti, pale kwenye kiti, kama umeme. Kama umeme, kama umeme, kama umeme. Ndoa yako italeta watu wengi sana kwa Yesu. Maisha yako yataleta watu wengi sana kwa Yesu. Rapakoria saka darabasika darabashia rekeshanderebosika darabasaya riko manderebosika manderebosika riko manderebosika nderebosaya riko manderebosia riko mandereboshandarabasita orabashandarabasita manderebosika oriabashandarabasata rabakoria. Matokeo yako yatoke vizuri. Riko manderebosika manderebosaya orabashandarabasata rabakoria. Yes. Naona mfano wa njiwa unashuka juu ya watu, au watu watajazwa Roho Mtakatifu kupita kiasi. Wapo watumishi wa Mungu wanashukiwa na kitu kama ua. Yes. Shuka juu yao sasa.
Shuka Yesu, shuka. Receive that dove, receive that dove now. Pokea ule njiwa, pokea ule mfano, pokea. Yesu sio njiwa, ila anaposhusha hicho kitu, maana yake amekujaza Roho Mtakatifu, ni kiashiria tu. Haya, cha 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 cha, nguvu zipite, nguvu za Mungu zipite hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, kama meme, hapo ulipo, kila mmoja wahudumu, nguvu za Mungu zije juu. Yes. Pita kwa wahudumu Yesu, pita kwa mashemasi kama meme, pita kwa mashemasi sasa, pita kwa mashemasi, pita. Roho Mtakatifu, pale nyuma kuna watumishi wa Mungu watatu, pale nyuma kuna watumishi wakubwa sana. Kule wanapoombewa watu waliodondoka, kuna watumishi wako. Nguvu zako ziende sasa, nguvu zako ziende sasa. Moto, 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 moto Yesu. Macho ya roho yarudiwe na moto, macho ya roho yarudiwe na moto. Shama. Fire! Fire! Rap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 a. Moto kwenye macho, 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 macho. Yesu, nagusa macho ya huyu binti, macho ya huyu binti yashukiwe. Achilia nguvu juu ya kila moja, na achilia moto juu ya kila moja, juu ya kila moja, juu ya kila moja. Haya, nguvu za Mungu zishuke juu ya kila moja. Shika utoe, shika utoe, shika utoe, shika, shika kitoe, toa huo uchafu, toa hicho kitu, toa hicho kitu kwa moto, toa hicho kitu kwenye hayo macho. Ninakuapisha, ninakuapisha, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toa hicho kitu kwenye macho. Kwa akivihisi vitu vinakuwa vile vile alivyohisi. Toka uliyeshika ile hisia, toka uliyeshika ile hisia, toka. Ninakuapisha, toka. Piga kelele hapo ulipotoke. Fyatuka. Upo umejibanza, upo upande huo wa ukuta, upo na kusikia, nasikia umeshika macho. Mzimu wa nyumbani umeshika macho, umesema ukoo huu hauwezi kutoka nabii.
Tunapoomba anasikia, anajibu.
Yes, bado mafuta yanashushwa, bado mafuta yanashushwa, nayaona.
Tunapoomba
Naona mafuta, kuna mtu anamiminiwa almost pipa.
anasikia,
Ujue una majukumu makubwa sana, wewe unamiminiwa mafuta yote hayo. Wewe unamiminiwa mafuta yote hayo, una kazi kubwa sana.
yuko
You are very anointed. You are very anointed.
yuko Mungu mbinguni ayajibu
Yes. Wahudumu saidia. Yes.
Tunapomwomba anasikia maombi yetu, usikiaye maombi
Yes. Yes.
ujibuye kwa moto,
You are anointed and appointed.
ujibuye kwa moto. Bwana
Nayasikia mafuta yanashuka kabisa, nayasikia
mwaminifu, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi, yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
mafuta.
Tunapoomba, tunapoomba,
Yes. Anointing, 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 pour down. I pour down anointing. Come and rest upon them in a strong and mighty way. Rest upon me in a strong and mighty way.
tunapoomba
Rest upon him in a very strong and mighty way.
maombi,
Rest upon his spirit. Rest upon her spirit in a strong and mighty way.
yuko mbinguni asikiaye maombi yetu,
Holy Spirit, rest upon me in a very strong and mighty way.
yuko Mungu mbinguni ajibu
In a very, very strong and mighty way.
asikia maombi yetu, Alipokuita ulimponya na ukamsikia, ukampona na kumwongezea miaka. Maana wewe unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Zawadi. Yes.
Twakuamini Bwana.
Asifiwe. Tabasamu. Tabasamu basi huko nyuma jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. That is nature. Wow. Kanisa letu linakuwa hivyo, tunaongeza viongozi. Amina. Tunaongeza viongozi. Atapata taarifa, yeye atakuwa shemasi, alafu sehemu yake ya ukarimu atachukua dada Siti Malika. Aje mbele tumwombee kwa jina la Yesu. Sehemu ya ukarimu. Kwa hiyo tuna mashemasi wangapi jumla? Hatujui idadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kiongozi anahusika na matangazo apite mbele haraka haraka haraka. Napomwombea mimi mtakaa muendelee na matangazo. Ya viongozi yasimkute kwa jina la Yesu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kawe naye kwa damu ya Yesu, ukimzunguka kwa ukuta wa moto. Amen.
Mtumishi jana akanipigia jana, nika mawasiliano, yani kulikuwa na kazi nipate, wakawa wamefunga mawasiliano. Jana wale watu wakawa wamenipigia, mtumishi aliniambia utapigiwa simu mbili, mbili za sio nzuri, mbili za faida. Nimepigiwa simu ambayo ni ya faida, ambayo leo ndo tunaenda kufanya negotiation mchana huu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mtu wa Mungu, kama una vita usiache kuja ibadani, kwa sababu despite naomba bado vita inaendelea. Kama hivyo simu yangu ilikuwa mnaambiwa haipatikani hewani, yaani simu iko hewani ila sipatikani, ili mradi tu nisipate hiyo kazi. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu, naendelea kunyenyekea mbele zake, nitaendelea kuomba, na napenda kuwaambia kila mtu usiache kuja, alika mtu aje, na wewe usiache kuja, kwa sababu huwezi jua. Kama hapo angalia simu wanasema ilikuwa haipatikani, na niliambiwa kwamba ilikuwa sipatikani. Mwingine ananiambia ilikuwa eti busy, wakati simu ilikuwa tu ipo na haitumiki. Ina maana mawasiliano yamefungwa, ili mradi tu nisipate ile hela. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa watu wote ambao nimewaleta kanisani, wanaendelea vizuri, na wewe unaweza ukaalika mtu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu ajaja leo, na yeye anafanya catering kama leo. Mtumishi amemtabiria, amepata kazi kama ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru kwa wengine pia ambao nimewaleta, nimewaalika. Wengine huwa hawaji Jumapili, lakini naona na wao wanaleta watu wao, marafiki zao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na wewe unaweza ukaalika mtu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shukrani. Huwa naomba usiku, lakini ilikuwa kuanzia Jumatano nilikuwa siwezi kuamka usiku. Yaani nikiingia kulala nalala moja kwa moja mpaka alarm ya asubuhi ya kuniamsha kwenda kazini. Nilikaa Jumatano ikapita, Alhamisi ikawa hivyo hivyo. Ilipofika Ijumaa nikaona hii hali sio ya kawaida, kwa sababu siwezi kulala hata nisigeuke mpaka kesho yake. Jana nikamshirikisha mtumishi, ilikuwa Jumamosi, akaniambia hiyo ni vita, kwa tunapaswa kuiongea kabla ya ule muda. Kusema kweli, jana usiku ilikuwa ni ya kipekee kuliko siku zote, kwa sababu niliomba kuliko siku zote na sikuwa na usingizi hata nilipokuwa nasoma neno. Namshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu alivyoniwezesha kusoma neno na kuomba kuliko siku zote.
Amen. Mchapie Bwana makofi. Ni Mungu ametenda hayo yote, hata akili zetu hazijatumika hata chembe katika kuhakikisha hayo yanatokea. Amen. Na huo ndio ukuu wa Mungu. Naomba kutambua uwepo wa wageni. Kama kuna mgeni yoyote leo mara yako ya kwanza kuabudu na sisi hapa siku hii ya Jumapili, nyosha mkono wako mahali ulipo. Haleluya.
Wageni wote naomba msimame hapo hapo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Naomba mhudumu uwapitishie mic.